Mzozo huko mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo umechukua sura mpya baada ya waasi wa kundi la M23 kukubaliana na Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC juu ya kuondoka kwa vikosi vyake kutoka mashariki mwa nchi hiyo. Waasi hao wa kundi la M23 wamekubaliana na Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC juu ya kuondoka kwa vikosi vyake kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambako wanajeshi wake kadhaa waliuawa katika mapigano. Wakuu wa majeshi wa Afrika Kusini, Zambia, Malawi na Tanzania walikutana na mkuu wa jeshi la M23 Sultani Makenga katika mji wa Goma, kulingana na taarifa ya pamoja iliyotolewa baada ya mkutano huo. Pande zote mbili zimekubaliana kwamba M23 itawezesha kuondoka mara moja kwa askari wa kikosi hicho kupitia uwanja wa ndege wa Goma ambao kwa sasa hautumiki kwa sababu ya kuharibiwa wakati wa mapigano. Ujumbe wa SADC nchini Kongo, SAMI DRC, unaojumuisha wanajeshi kutoka Malawi, Tanzania na Afrika Kusini ulitumwa katika eneo hilo mnamo Disemba mwaka 2023 kusaidia kurejesha amani na usalama katika eneo hilo la mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hii ni Habari 24 Channel ambayo tunazidi kukujuza na kukupasha habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea kila kona ya dunia. Kama bado huja subscribe kwenye YouTube channel hii, unaweza ukafanya hivyo kwa kubofya neno subscribe na utaendelea kupokea habari pamoja na matukio ya uhakika yanayojiri kutokea kila kona ya dunia.
Kule. Afande, ungetumia hawatatumia. Umefunga. Oh, Ramadhan. Itaisha kesho. Ah, nitakupigia sasa huko Dar es Salaam. Ah, huko Dar es Salaam napitia afande.
Bwana leo bwana mambo safi.
Ndio kabisa. Mwezi Ramadhani itaisha kesho. Kesho. Kesho nitakula pilau.
Okay, take me on. I hope you are.
Mm.
Why do you take me for granted? And let me have one which I say.
Agrandire vile santi milingi ionekane. Aha. Okay. Wende pita huku
Usipita mbele kwa
Ende ushashindwa. Oyo.
Mambo.
Thank you, thank you. Thank you, thank you.
The celebrity of M23.
I need to greet everyone.